Mbeya. Ndege yetu iliondoka saa 12 kamili na baada ya nusu saa kulikuwa na harufu ya moshi na baadaye moshi wenyewe ulionekana ndani ya ndege, na hii ilitokana na tatizo la injini moja ya hiyo ndege. Na sisi tunavyofahamu na wote wanaofahamu wanaohusiana na mambo ya ndege ni kwamba kulikuwa kuna injini moja kupata joto sana, na katika kule kupata joto sana injini ina, kutokana na jinsi inavyofanya kazi kunakuwa na mafuta mengi sana kwenye injini. Yale mafuta ndio yalianza kutoa moshi, sio kuungua, na ule moshi ukaingia kwenye mfumo wa kurekebisha hewa, yani air conditioning, na ukaonekana kwenye cockpit au kwenye sehemu ya kukaa abiria. Na baada ya kuwa kwamba umetokea, ni kweli hilo ni la kawaida kabisa, ndege iko juu na watu hawaelewi ndege, kukawa sasa na uoga kwa abiria wetu, lakini hali haikuwa ya kusema kwamba imeleta tabu hivyo, na ndio maana tulichukua hatua za kwanza za kiusalama ambazo nafikiri zilifanywa vizuri sana na watumishi wetu ndani ya ndege, lakini na marubani pia ambao walikuwa wanajua kwa kweli nini kinatokea, ikiwa ni pamoja na kuwapa taarifa abiria kwamba wasiwe na wasiwasi, hali iko kawaida. Na ule moshi uliendelea kwa takriban dakika 5, na baada ya hizo dakika 5 ulikuwa umekwisha.